Na mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naomba kuuliza, mimi ninakaa nyumba moja vyumba tofauti na aliyekuwa mke wangu baada ya kumpa talaka mwaka mmoja uliopita, na ninampatia huduma za msingi kama chakula, matibabu na mavazi, ijapokuwa yeye hataki kabisa turudiane. Je, yafaa nikila futari atakayopika na daku haitabatilisha saumu? Kwanza huku kukaa vyumba tofauti, sijui hiyo nyumba ikoje kwa hakika. Je, kuna watoto wenu wakubwa ambao kwamba ndani humo katika nyumba, na wakati watoto wenu wanapokuwa hawapo, yani watoto wenu wanaume, kuna maharimu ya huyo mwanamke huko katika nyumba? Ikiwa hakuna, huruhusi kukaa naye namna hiyo, hata vyumba tofauti. Ikiwa kuna maharimu katika nyumba, na maharimu kila wakati wawepo, wakitoka maharimu na wewe utoke, usikae naye. Hiyo ni sharti ya kwanza. Mefahamiana? Lakini kwa hali yote si kitu cha kizuri, yani kwamba kwa nini endelee kukaa humo yeye mwenyewe huyo, na wewe tayari ile imeshamaliza. Ikiwa kuna dharura masala mengine, lakini hamna dharura, basi akae mahali pake mbali ni bora, kwa sababu mwanamke anataka faragha. Wakati mwingine wewe utamuona tu katika hali tofauti bana, ndio nyumba hiyo, nyumba ndio stara yenyewe, kwa sababu itakuwa wakati mwingine hakujistiri kakaa, wewe utakuwa unamuona. Kwa hivyo ikiwa hakuna dharura basi mkae tofauti. Ikiwa kuna dharura, wawepo maharimu zake lazima, wakitoka na wewe utoke, usikae, au watoke yeye atoke nao, mmoja katika wawili. Ama futari na nini, hiyo hizo haibadilishi saumu, atakayepika yoyote. Atakayepika Mkristo, akipika Myahudi, akipika nani, futari yako, futari haibadilishi saumu yako, madamu futari yenyewe ni halali basi. Wallahu tabaraka taala alam wa ahkam.